Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Ni kwamba majira saa 11 eneo la Mwika wanaita Mwika Makelele, kuna gari moja namba T 343 BNL aina ya Fuso. Hii ilikuwa imebeba mizigo ya ndizi ikitokea Rombo kwenda Dar es Salaam. Hii gari iliweza kuigonga gari lingine namba T 66 HZ aina ya Toyota Surf. Hii nayo ilikuwa inatoka Kuu Rombo inakwenda Moshi. Lakini pia hilo Fuso limeweza kugonga gari lingine pikipiki namba MC 131 ANC aina ya King Lion. Hii ni bodaboda na yenyewe ilikuwa inatoka Mwika inakwenda Himo. Basi katika ile tukio wameweza kupoteza maisha watu 7, na mpaka sasa tuna taarifa za majeruhi wawili. Hiyo miili ya watu 7 imepelekwa pale hospitali ya KCMC kwa ajili ya uchunguzi, pamoja na majeruhi wamepelekwa kwa ajili ya matibabu. Tunachunguza chanzo cha ajali hiyo mpaka sasa. Halo?
Kuna taarifa kwamba kuna wanahabari pamoja na kiongozi wa chama cha kisiasa ambaye amefariki kwenye hiyo. Bado hamjaipatia taarifa kamili kuhusiana na hiyo, kamanda?
Sasa wakati sisi vijana wangu na wanahangaika watu pale kutoa huduma ya kwanza na kuwapeleka hospitali, tulifocus kuangalia watu. Sasa kwa sababu wameshafikishwa hospitali, sasa ndio tuanze kujua huyu ni wa chama gani au huyu anafanyia kazi chombo cha habari, tajulisha.